بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Usuli Sunna lilimam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala, na leo tunaangalia, anasema katika sunna vile vile kwetu sisi tunaamini kwamba khairu hadhihi lumma ba'da nabiyiha, mbora wa umma huu baada ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar Siddiqi. Abu Bakar Siddiqi huyu ndio namba moja kwa ubora yeye. Thumma Umar ibn al-Khattab, kisha baada ya huyu ni Umar ibn al-Khattab. Thumma Uthman ibn Affan, kisha Uthman ibn Affan. Yeye Uthman taqaddama, anasema taqaddama haulai thalatha kama qaddamahum, nuqaddimu, sio taqaddama, nuqaddimu haulai thalatha, tunawatanguliza hawa watatu kwa ubora. Wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wa pili Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na watatu Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Anasema nuqaddimu haulai thalatha, tunawatanguliza watatu hawa kwa ubora, kama qaddamahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama vile vile walivyowatanguliza hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio waliotanguliza kumfanya mbora wa kwanza ni Abu Bakar, na akafuata wa pili ni Umar, na watatu ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo na sisi tunawatanguliza hawa watatu kama vile ambavyo wamewatanguliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yakhtalifu fi dhalika, wala hawakukhtalifiana masahaba katika hivyo kwa ubora kwamba wa kwanza ni Abubakar radhiallahu anhu, kisha Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, kisha Uthman bin Affan. Hawakukhtalifiana kabisa radhiallahu anhum ajma'in. Masahaba hawakukhtalifiana kwa hilo. Thumma baada haulai thalatha, kisha baada ya hawa watatu ni ashabu shura. Watu hawa ashabu shura khamsa, au wako watano. Watu wa shura maarufu hao walikuwa katika masahaba ni watano walikuwa. Nikosea siku moja nilisema 10, mimi nilimwambia mtu lakini ilikuwa ni watano. Akhtatu bi hadha kalam bi kalam. Ashabu shura ni watano, na wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, wa Talhata na Talhata, wa Zubair na Zubair, wa Abdurrahman ibn Aufi na Abdurrahman ibn Aufi, wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Hawa kulluhum yasluhu lilkhilafa, wote hawa wanasuluhu kwa katika kwa ukhalifa, yani unawezekana kwa makhalifa wote hawa pia. Wa kulluhum imamun, na wote hawa ni waimamu wote. Wanadhhabu fi dhalika ila hadithi Ibn Umar, na tunakwenda katika jambo hilo katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema kunna na'uddu, tulikuwa sisi tunawahesabu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, tunawahesabu ashabuhu wa ashabu na wasahaba wake mutawafiruna, wapo tele wakati huo. Sisi tulikuwa tunahesabu kwamba Abubakar ndio namba moja kwa ubora, thumma Umar, kisha Umar ibn Affan, Umar ibn al-Khattab, afwan, thumma Umar ibn al-Khattab, kisha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, thumma Uthman ibn Affan, kisha Uthman ibn Affan. Tulikuwa tunahesabu kwa ubora, kwanza anaanza Abubakar, anakuja Umar, anakuja Uthman. Thumma naskut, kisha tunanyamaza, hawamtaji mwingine hapo, tunanyamaza hapo hapo. Thumma min ba'di ashabi shura, kisha anasema baada ya ashabu shura watano tuliowataja kwa ubora, ahlu badrin min almuhajirin, ni watu waliopigana vita vya Badri katika muhajirin.
Thumma ahlul badri min al-ansar, kisha kwa ubora baada muhajirina wale, kwa ahlul badri katika muhajirina wanakuja wanafuata muhajirina, wanafuata ahlul badri min al-ansar, katika ansari watu wa Madina, kwa ubora wanakwenda hivyo daraja zao. Kisha anasema thumma ahlul badri min al-ansari, kisha ahlul badri katika ansari, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala qadri alhijra wasabiqatun awalan fal awwal, kwa kadri vile hijra ilivyokuwa kwa wao na muhajirina kule, halafu na kutangulia kwao basi wa mwanzo, halafu wanafuatia wa mwanzo, wanakuja namna hiyo kidaraja kwa ubora masahaba. Kwa hiyo wa kwanza ni Abubakar Siddiq, wa pili Umar ibn Khattab, na watatu ni Uthman ibn Affan, halafu wanafuata ashabu shura wakiwemo kina Ali. Hao Ali alikuwa Ali ibn Abi Talib na Talhata na Zubair na Abdurrahman ibn Auf wa Saad ibn Abi Waqas. Hawa ndio wabora katika watu wa shura. Hawa walikuwa shura wanakaa hawa tu, na shura linapitishwa jambo, basi wasahaba wote na Waislamu wote walikubali jambo hilo. Kwa hiyo hawa ukiwatoa watu wa sahabu shura, na akasema wote hawa yasluhu lilkhilafa, wanakubaliwa kuwa ni makhalifa, wanaweza kuwa makhalifa hawa wote hawa. Wa kulluhum imamu, na wote ni maimamu. Wanadhhabu fi dhalika, na tunakwenda katika jambo hilo. Anasema katika hadithi ya Ibn Umar aliposema kunna naudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyu, tulikuwa tunawahesabu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hai, wa ashabuhu mutawafiruna, na masahaba wake wapo wengi tu wakati huo. Tulikuwa tunasema Abu Bakar wa kwanza, Abu Bakar, thumma Umar, kisha Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma naskut, kisha hapo tunanyamaza, hatusemi tena. Kisha baada ndo akasema shekhe, kisha baada masahaba wasahabu shura wale 10 watano wale ahlu badri tena min muhajirin. Ahlu badri wenyewe watu wanapigana vita Badri tena katika muhajirin ndio wanapewa namba nyingine. Ukiwatoa ukimtoa Umar, Abubakar, Umar na Uthmani, wanakuja hawa ashabu shura watano. Ukiwatoa hao wanakuja ahlu badri tena min almuhajirin, watu wapigana vita Badri katika muhajirin. Kisha ahlul badri min al-ansari, katika ansari, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala qadri alhijra, kwa kiasi vile uhamaji wao, wasabiqatu, na utangulizi wao katika dini, katika kuamini. Awalan fal awwal, basi wa mwanzo alafu anafuatia wa mwanzo mwingine anayefuatia. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa, bado tutaenda kuendelea, tunaendelea katika thumma afdalu nasi baada haulai ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kusoma insha Allah katika thalathatu quruni ile. Bado inaendelea kuangalia ubora wa watu katika umma huu. Tumeona wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimtoa Mtume kaja Abubakar, Umar, Uthman, halafu akaja sahabu shura watano, halafu akaja ahlul badri wale katika muhajirin, wakala ahlul badri katika ansar. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya tunaangalia ubora wa kuwaheshimu wa umma huu, na hii ndio katika usulu sunna kwetu sisi, lazima hao tuwatangulize kinamna hii. Biidhnillahi taala tutakuja kusoma darsa ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.